Yakiwa yamebakia masaa machache kuelekea katika mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu kwa maana ya dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Yanga, mchezo ambao unazikutanisha timu mbili kubwa kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki, kwa maana ya Simba yenye ukubwa wake katika soka la Afrika, lakini pia na klabu ya Yanga. Zote ni timu kubwa zenye uzito mkubwa kwelikweli katika kuelekea katika dabi ya Kariakoo. Kumekuwa na mengi zaidi ambayo yanajitokeza kuelekea katika mchezo huo. Kubwa zaidi ni ule uhamasishaji wa mashabiki kujitokeza kwa wingi katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini pia na maandalizi mazima kuelekea mchezo huo muhimu wa NBC Premier League. Lakini jambo ambalo limekuwa likiongelewa sana ni juu ya ushirikina ambao umetawala katika soka letu la Tanzania, kwa maana baadhi ya mashabiki lakini baadhi ya wachezaji wengi walikuwa wanajihusisha na mambo ya kishirikina ambayo yanarudisha soka letu nyuma. Haji Manara yeye amezungumzia swala hilo na kuwaomba watu waache mambo hayo ya kishirikina. Haji Manara yeye amesema hivi: ingawa mimi sio muumini wa haya mambo, lakini mechi hizi wala hazitabiriki, zina mauzauza mengi mno. Nakumbuka kuna mechi moja Makolo waliiba maiti ya mtoto, kisha mganga akawa anakaa naye nyuma ya goli wanaloshambuliwa. Yanga wakupata kitu siku hiyo, mganga alikuwa kampakata yule mtoto maiti kama yupo hai. Kila Yanga wakishambulia anaminya kende maiti. Mechi iliisha bila bila. Wala msithubutu kuiwekea dhamana hii mechi. Tukutane ukute wanaocheza ni majini. Sisi tunawaona kina Mwamnyeto na Chama. Inshallah dua zangu zitakubaliwa leo, tunashinda hii mechi. Huyo ni Haji Manara alichokiongea kuelekea katika mchezo wa dabi ya Kariakoo kwa maana ya Simba dhidi ya Yanga. Na hali ya uwanja kwa hivi sasa ni mvua ambayo imenyesha hii leo. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu labda kusitokee mvua kubwa zaidi inaweza isifanikishe mechi hiyo au mechi hiyo kuchezwa kwa kiwango cha chini. Salia hapa hapa kwa mengi zaidi na updates mbalimbali juu ya mchezo huo. Je, unatoa maoni yapi kuhusiana na alichokiongea Haji Sunday Manara au una mtazamo gani kuelekea dabi ya Kariakoo? Salia hapa hapa na bye bye kwa wakati huu.